Mimi nilitoa andiko ndani ya Biblia katika Samueli wa kwanza mstari wa 8 verse 15, inamzungumzia rais wa Kenya, inamzungumzia kabisa, na yoyote mwenye ako na Bible la hapa aje asome hapa live. Isipomzungumzia mimi leo hii naacha hiyo Biblia. Kwa hivyo haya ni mambo yenye yako Rais Ruto. Mimi ningependa tafadhali, tunajua wewe ni mfanyi biashara, unafanya biashara na Wakenya. Ulikuja ukatuambia Hustler Fund, Hustler Fund, Hustler Fund, hakuna kitu, umechukua pesa za Wakenya. Kitu cha pili ukatuambia kuhusu vijana kupata ajira, ukaenda kututafutia kazi nje za nchi. Hakuna kijana anaona anaenda England, sioni kijana mwenye anaenda Japan pale ulienda. Vijana wenye wako ni wa Uarabuni, na hao Waarabuni wanaenda kufanya watchman. Jamani, rais wetu, wacha kutoa nguvu kazi ya taifa, unatuachia wazee, unapeleka vijana kuwasambaza kule nje. Hawa vijana ndio wangekaa hapa Kenya wafanye kazi, ndio nchi iendelee. Wewe wakati unachukua vijana wote unapeleka nje, Kenya inakaa namna gani? Unataka Kenya ibaki na wazee hapa? Na wakati wewe unatuambia kwamba wazee inafaa wakae nyumbani, na wewe ndio wa kwanza kutafutia the same wazee kazi. Hasa Raila unampeleka AU kufanya nini? Si ungetafuta kijana kama huyu umpeleke, japo najua hajasoma, lakini ungempeleka tu hivyo hivyo, si tungemsupport. Tafutia vijana kazi kulingana na ulivyosema. Wacha kuchanganya nchi mpaka vijana wameshaanza kufikiria. Leo hii wengine wanamkufuru mpaka Mungu.
Hapa tumeona saa hii wameteua watu wenye watasaidiana na Raila kwa kiti ya AU.
Na baba. Sema baba.
Na hii kiti kuna wale wa serikali wenyewe wengine wanasema kwamba kiti ipewe Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa tunauliza hii serikali, kama nyinyi muna respect baba, kama mnavyosema kwamba mna respect, mbona msimwambie ya kwamba kwa vile Uhuru amepewa nafasi nyingine ya ku unit kuweka peace kwengine, si hiyo pia ni kazi pia muachie Raila naye pia akajigambe mbele mbele, badala ya kuwa sasa mwanze kusema oh, kazi ipewe Uhuru.
Ni cheo. Ajidai nayo.
Huyu Uhuru atapewa kazi ngapi?
Na alikuwa rais.
Na alikuwa rais tayari akamaliza, akakuja tena mkampatia huyo manmaker wa peace, amemaliza hiyo tena, mnataka pia uchukue ingine.
Akamemaliza tena achukue ingine. Kwani hakuna wengine wako na njaa?
Huyu mtu kwani hakuna wengine? Hata kina Joe hapo wanataka hiyo kazi ya AU, simumpee basi.
Wako na njaa.
Kama mnaona Raila alipewa hiyo kiti wakati mwingine, patieni hata kama ni mimi basi, at least pia mimi naweza nikaongoza hiyo kiti.
Pateni njoo.
Uko na degree?
Una ngoja kidogo.
That is point. That is point.
Degree baba, degree. Hakuna mwenye anajua mfuko wangu hapa nilipo. Naweza kuwa niko hapa lakini naongea na masters hapa kwa mfuko wangu. Sasa siri yangu inabaki kwa mimi na roho yangu. Ukitaka kujua kwangu sasa nifuate fuate. Kitu ya pili ni tunataka Kalonzo. Kalonzo. Hii mtu inaitwa Kalonzo. Kalonzo wewe, yani kuna vinye, yani tunakuona yani kama wewe unaregarega. Ukisimama simama kama mwanaume. Manake hata hapo ulipo saa hii ukifuatana na mtu anaitwa Sifuna. Huyo kijana ni bamdogo lakini ana max kukuliko. That's why mimi nimesema ya kwamba kiti cha urais hakitaki mtu soft, kinataka mtu hata uongezee na nini. Wakati mwingine hata ukiangalia wachezaji wa ball, unacheza boli saa zingine unafunga boli hata na mkono, lakini kama linesman hajaona hiyo kitu inahesabiwa na inaregeshwa wapi? Inaregeshwa pale, which means ya kwamba ile VAR baba huwa saa
Kuna VAR siku hizi bwana. Kuna VAR siku hizi.
Saa zingine haioni.
zingine huwa inaendanga na ule ukweli wa kuwa umeonekana, lakini saa zingine inapoteza network.
Sasa si ni mtambo.
Unalipata? Ule ni mtambo baba, na mtambo kama kompyuta yenyewe wanga inakwambia yera, na ule ni mtambo mwingine.
Ile itakuwa hiyo.
Kwa nini sasa hivi ule usiwe hera?
Si kompyuta kama hiyo hiyo. Kwa nini?
Sasa Kalonzo tunataka hata saa zingine pia kifua.
Atumie kifua.
Kifua baba, ukiongea ongea ni kama unaongea kama wanaume 16, lakini si ati utegemee mtu akushike mkono.
Asiogope wanaume. Sio tegemee mtu akushike mkono. Akushike mkono.
Huyo mtu mnayemshika anakushika mkono, labda hata yeye tumeona hata wewe una suggest neno Raila akushike mkono. Raila mwenyewe mimi nimempatia kura, nikiamka Raila alikuwa ni Raila, tumempatia kura kura kura.
Mara tano.
Na Raila so far hata hiyo kiti yenye mnataka kumpea ni usingizi tu, atapeleka kule.
Hajapata.
Mtamsaidia kweli na siasa, lakini usingizi ni mwingi. Hawa watu lazima uongeze na wizi ndio ufanye nini? Utoboe. Unanipata eh?
Ndio bwana.
That's why nimwambia Kalonzo, wewe kura yako ninayo na niko nayo tayari. Hawa watu wanaitwa Gachagua na Ruto, hawa watu wawili hawa ukambe wanatunyanyasa na wanatuonea kimaisha yetu kule mtaani.